Wanasema bora hawa wafe kuliko mama. Unajisikia uchungu, bora ungekuwa na miguu upambane na maisha.
Lakini kilichotokea akagongwa na gari akafariki.
Ni sauti za maumivu zilizojaa simanzi na maswali kuhusu leo ya uvumilivu inayongoja kesho isiyotabirika. Nilipofika katika makazi ya familia ya Charula, nilikuta nyuso zao zimejaa huzuni, huku zikionekana kutamani kusema jambo. Wakati jamii inawaona kama ni watu wasiostahili, sauti zao za machozi zinawasilisha mengi yaliyojaa kwenye mioyo yao. Wakati wengine wakifurahia maisha, basi wao wanahesabu siku huku wakisubiri bahati ya Wasamaria wema. Matarajio yasipotimia yanatengeneza maumivu, maana kila kunapokuchwa hawajui pa kuanzia, kama ambavyo wanasimulia hapa.
Mimi nimezaliwa mlemavu. Mama alikuwa hai, alikuwa anatutunza, lakini mama alifariki 2011. Akaacha huyu mtoto mdogo, tukawa tunaishi naye. Changamoto yangu niliyo napata, nilizaliwa hivi hivi mlemavu, lakini ni msaada ulichukuliwa huyu mtoto wakamsomesha mpaka akamaliza shule, na mpaka sasa hivi ndo tunaishi na huyu mtoto. Nilikuwa mimi msukaji wa nywele za watu, ndo zinanihudumia mimi. Napata hela, nanunua kuku, zinazaa, nauza, ndo naenda nazo shambani kulima. Ningekuwa nimezaliwa nina miguu, si ningeteseka. Ningekuwa tunapambana. Sasa kuangalia mwingine anakuja kukutolea mambo mengi, unajisikia uchungu. Bora ungekuwa na miguu upambane na maisha kuliko kuteseka. Wengine wananitesa tu kabisa, wachokisema maneno hayo. Hapa kuna kuwaga na mgogoro hapa, hata mwenyekiti wenyewe kuna kuwa tukiongea mengi ni shida. Wanakuja kukata hapa, kuna kisehemu wanachukua kwa nguvu. Ndio maana najisikia uchungu. Serikali inabidi ndio nione. Yaani walikuwa wanavuta tu wananipokonya kwa sababu ulemavu wangu ndio ugumu wangu. Ningekuwa na maisha wangenitesa. Watu walikuwa wanalia, wanasema bora hawa wafe kuliko mama. Lakini Mungu ananijua, naishi mpaka sasa hivi. Na nina mtoto huyu ndio huyu, kazaa watoto wangapi? Watatu.
Tulizaliwa watu wanne, mimi, dada yangu na kuna kaka yangu, lakini aliyonitangulia kuzaliwa, lakini ameshafariki. Dada yangu mlemavu, mimi mwenyewe mlemavu, ila hao waliotangulia mbele za haki ndio walikuwa wenye nguvu. Pepo ulinipiga nikaanguka nikavunjika, lakini nilikuwa mlemavu kuanzia siku nyingi. Hasa hapo ndo kaongezeka ulemavu mwingine ukawa mkubwa, nikaanza kushindwa kutembea. Na huduma nilizozipata, ya kwanza nilipata ndugu yangu alikuwa anaitwa Chidiaka, ndo akatoa 60,000 na kumbuka kipindi hicho, wakanipeleka Milembe. Tena nilipelekwa na mchungaji wangu huko kanisani nilikokuwa nimeshaokoka kipindi hicho. Mpaka sasa ndo maana naishi maisha magumu tu. Wakati mwingine naweza nikafanya tu labda nikapata visendi kwa mtu, labda kwa tajiri, nikakodi boda boda, naenda kuzitafuta hizo vikaranga, nafunga kwenye vimfuko, ndo nauza, ndo vinanisaidia saidia. Nikipata ndo haya, ukikosa ndo basi. Yani wakati naenda labda chooni naenda kwa magoti na kama ulivyoniona nilivyokuwa natembea. Maisha ya kulala ndo haya, hata nyumba yangu ndo hii hapa ninapolala hapa chini, si unaona na ngozi ya ng'ombe hii hapa. Naomba tu msaada wanisaidie, iwe baskeli, iwe chakula, uwe msaada, iwe serikali yoyote atakayonihurumia kama maisha yangu nilivyokuwa na magumu, wanisaidie godoro la kulalia, nyumba yenyewe ya kulala ndo hivyo tena. Kama serikali inanisikia au watu wowote anayeniweza kunisikia katika ombi langu anisaidie.
Uwema wa mtu hupimwa kwa matendo yake na si maneno. Katika kuhakikisha familia inapata chochote kitu Na yeye kuendelea na elimu, Molen ambaye ni binti wa Juliana Chalula alirubuniwa na kisha kuzalishwa watoto watatu waliotelekezwa na baba zao.
Changamoto niliyokutana nayo, nilifaulu kweli kwenda chuo, lakini kilichopatikana changamoto, nikakosa msaada wa kwenda kunipeleka shule. Kuna baba mmoja alitokea toka mjini ili anisomeshe, lakini kilichotokea akagongwa na gari akafariki. Baada ya kufariki, basi nikakosa msaada wowote, ikabidi tu nikae nyumbani kuishi na mjomba wangu na mama yangu. Mnavyomuona hivi ni mlemavu, hakuna msaada wowote wanaotegemea hapa nyumbani. Yaani kila kitu kinanifanya mimi mwenyewe nifanye, kama kazi ya kuchota maji, kulima, yaani kazi ndogo ndogo hadi uende ukafanye kibarua ndio upate hela ya kula. Nikawa nadanganywa na watu, nikapata watoto watatu ili nipate hela tu ya kula hapa nyumbani. Lakini ndio hivyo, watoto wenyewe ninao naishi mimi mwenyewe nao hapa, baba zao wakanitelekeza mpaka sasa hivi nawatumikia mimi mwenyewe, na changamoto nyingi sana hapa nyumbani. Jamii inayonisikia kwa hapa ninapoongea au serikali, tunaomba msaada kutoka kwenu, mtusaidie kama chakula, watujengee nyumba. Nyumba yenyewe kama mnavyoziona hizi hapa za tembe. Wakati mwingine mvua ikinyesha, unakuta mjomba anakuita usiku, nyumba inaanza sijui kuporomoka mara kuanguka. Ukienda usiku kweli unakuta nyumba inavuja maji kwa sababu ya nyumba hizi za tembe. Mamangu na mjomba wangu wawasaidie baiskeli, labda hapo angalau maisha yatakuwa mazuri kidogo. Kwa yeyote ambaye ataguswa kutusaidia katika familia hii, tunapatikana Dodoma, mkoa wa Dodoma, kata ya Chigongwe, mtaa wa Ngambala, kwa namba ya simu 06 78 37 10 30 16. Namba ya simu 06 78 37 30 16. Hii ni namba yangu ambayo tunaitumia hapa nyumbani. Jina linakuja Molen Matias Chalula.
Maumivu ni sehemu ya safari ya maisha. Inaweza kuwa ni ngumu sana, lakini kila uchungu unakuza uvumilivu na hekima kama ambavyo familia hii inabeba. Wakati bado wanavumilia, basi huruma yako itapunguza maumivu yao ya muda mrefu na kuwapa tabasamu lenye matumaini ya kesho iliyo bora. Hujafa hujaumbika. Hii ni familia ya Chalula. Huyu ni kaka na upande huu ni dada. Wote ni ndugu wa familia moja na hali zao ni kama unavyoziona. Wote ni walemavu na hawatembei kabisa. Tumaini lao pekee ni kwa wewe mtazamaji, uwe mdau, uwe kiongozi wa serikali ama mtu binafsi. Msaada pekee ni lile tumaini kutoka kwako, wapate yale mahitaji muhimu ambayo yatawafanya wawe na tabasamu tena. Jina langu ni Agnes Peter na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu.